Basi ni kama ilivyokawa kama ilivyoada ndani ya nyumba tena. Kumbuka tuko tunaelekea kumaliza tamthilia yetu bomba sana ya Unseen Treasure, yaani kinyago cha samani. Tutakuwa na picha nyingine bomba sana, hiyo itakuwa ni rasmi katika siku ya Jumanne, tutakuwa tunakuletea picha moja bomba sana. Wanasema ni kafara ya mwalimu baba. Kumbuka hizi zinapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani. Naomba nikupe kinyago cha samani. Baada ya kumaliza hiyo, tuna chapa nyingine ya shule hapa kijanja zaidi, inapigwa live kabisa na Faru DJ kutoka GC Production. Hii inafahamika kwa jina la wanasema kafara mwalimu, afu tunapiga live na Faru DJ kutoka GC Production. Ni juu ya mwalimu fulani ambaye mwalimu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Sam. Huyu alijifanya anahitaji mahusiano na mwanafunzi, lakini baadaye lengo lake kubwa sana ilikuwa ni kuhitaji kupata utajiri. Hivyo aliamua kumtoa kafara yule mwanafunzi ili aweze kujiingizia kiasi kikubwa sana cha fedha. Nishakwambia miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production ambayo tuko nayo wiki ijayo. Hii sio ya kosa cha kufanya. Endelea kuungana nasi kwa kulike, kucomment, kusubscribe na kuendelea kushare ili mambo yaendelee kuwa bomba zaidi na kitaalam zaidi. Hii wanasema ni kafara mwalimu na The Chosen One. Baada ya kumaliza hiyo Unseen Treasure katika sehemu ya 4, tutakutana na mzigo wa pap. Na advertise pia utaikuta katika sehemu ya mwisho kabisa ya movie yetu ya Unseen Treasure, yani part 4 na ile part 3. Baba, utakwenda kuenjoy mambo mengi sana ya kishule. Najua unapenda picha bomba sana, lakini lazima mkute mtu ambaye anaweza kuchagulia picha ambazo zinakuwa ni bomba zaidi. Asante sana kwa time yako na support yako. Mimi ni Faru DJ kutoka GC Production. It is the Chosen One. Say, wow, mambo hayo. Kama ilivyokaa walivyo Tanzania nyumba tena. Leo tumepasa sawa kusonga na sehemu ya tatu ya tamthilia yetu bomba sana ya Unseen Treasure. Kumbuka napigwa kutoka GC Production pale jumba la burudani la mkali Faru DJ ni The Chosen One. Hilo ndo langu jina baba. Mambo yanazidi kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Na wiki kuna mambo yaliingiliana vidogo tukashindwa kuleta kwa wakati sahihi, lakini nafikiri tumepata wasaa mzuri tena wa kusonga na stori yetu pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo ilipita. Hebu tuendelee kuenjoy burudani yetu bomba sana, na ni baadhi tu ya matukio ambayo tumepitia katika sehemu nzuri ya pili. Kumbuka ni sehemu ya tatu ya Unseen Treasure inayotokea GC Production pale. Basi unaambiwa mkali Chidela akiwa na mkali Somadina akiwa na mama Chidela walikuwa wanaonekana wapo katika hali nzuri sana ya maelewano kwa wakati huo. Ile ilimuumiza sana bibi Jasmine, hivyo ilimfanya ajisikie vibaya. Moja kwa moja sasa leo natutupa upande wa bibi sasa akiwa anarejea kutoka katika eneo la sokoni. Kuna kitu cha ajabu aliweza kukiona sana. Unajua bibi ana uwezo wa kuona juu ya jambo ambalo limepita. Hapa kulikuwa na machifu wawili ambao wanatokea katika ufalme wa babake na yule mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina. Walikuwa wakisuka mipango ya kuweza kumuondoa mke wa mfalme. Hiki kitu kiliwahi kutokea ni nyuma zaidi, lakini bibi baada ya kupita tu kwenye ile eneo aliweza kuona namna ambavyo huo mpango uliopelekea lile tukio la kuuawa kwa mamake na Somadina ulivyotokea. Basi hicho ni miongoni mwa kitu cha pekee sana ambacho bibi amejaliwa. Moja kwa moja ndo mzigo unatuleta upande wa pili ku mama akiwa amerejea kutoka katika majukumu yake ya kila siku, yani sehemu ambayo anafanya kazi kule kwa kina Somadina, yani kwa The King sasa. Asa mwanangu, na furaha sana juu ya kile ambacho nakiona kwa upande wako. Lakini bibi anamwambia, lakini mama, kuna wakati napitia mambo mengi sana japokuwa nasoma katika mazingira magumu sana. Akaambia mama, kuna kitu nahitaji nikwambie. Kuna kijana inaonekana ananihitaji sana katika maisha yake. Asa naambia hapo ndo sisi naturusha kwa upande wa pili, tunachana na story ya kule, tunakuja huku tunamkuta bibi Jasmine. Leo amekuja yani yuko moto bati moto fire. Aambie hivi umeshindwa kumuonya binti yako juu ya tabia yake? Ameacha kuconcentrate kwenye masuala ya elimu, amekuwa akimng'ang'ania mpenzi wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja mama. Muonye binti yako ajaribu kukaa mbali na kile ambacho nakitaka mimi. Kwa wakati mwingine nitakuja nikufanyie kitu kibaya zaidi ambacho hukuwahi kufanya. Mama anamwambia kufunzwa bibie. Basi Yasmini anaondoka kwa madaki asicho. Moja kwa moja mzigo unatulosha upande wa pili ku ndani. Sasa leo bibi akiwa anapanga panga vitu taratibu, mama anaingia. Leo mama anaonekana ni mtu mwenye huzuni kubwa sana.
Anasema kile ambacho nimekuwa nikikwambia ukifanya shuleni ndio hiki ambacho matunda yake nakuja kutukana na kudhalilisha. Ambia mama, ni nini ambacho kimetokea? Ambia nimetukana, nimezalilishwa, nimekuwa ni mtu ambaye kama sina thamani ya maisha. Hakika leo mwanangu, nimejuta sana juu ya kile ambacho kimeweza kutokea. Kisha kusi usome, lakini usifanye vitu vya tofauti. Bibi akamwambia mama, ina mashaka hiyo, mbona imeisha, tajua kucheza na hizo mbanga. Moja kwa moja ndo sina tulusha sasa, huku upande wa pili ikiwa ni katika eneo la darasa. Anakuingilia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Somadina. Kama kawaida, Jasmine shobo ni nyingi sana. Hajua tena huyu bibi anaonekana na moyo wa king'ang'anizi tu, kwa sababu mkali tangia mwanzo alishatoa mawe yake. Sasa baada ya kumuona bibi Chidela, si akauleta mdomo na kejeli. Bibi akaona ngoja nimtolee uzito huyu. Anajua tu kama lazima atolee uzito. Mkali akazuia, aliona ile. Akamwambia wewe unafikiri naweza nikaishi maisha ya kumwogopa mtu? Mkali akamwambia tafadhali. Bibi akamwambia tafadhali nini? Yaani chanzo ni wewe tu. Wewe ndio umenifanya mimi niwe katika wakati wa kujutia zaidi. Mkali akamwambia sasa kama hiyo noma wewe noma. Akamwambia kaa mbali na maisha yangu, alafu cha pili sikuhitaji. Yaani kwamba leo bibi anachanwa makavu mbele ya darasa. Sasa si ndio vicheko umekataliwa ndani ya darasa kubwa kama hilo baba. Kisha kwambia ni miongoni mwa zile kali sana. Wanasema Unseen Treasure. Bibi baada ya kupata sasa zile chaga, watoto mjini ile chaga. Kale kamwaje ajitetee kwa mama la mama huku. Anambia sasa hujui hayo yote ambayo yametokea. Mimi ni mtu ambaye natambua thamani yangu kwako. Bibi anambia sasa imekuwa ni thamani gani aibu mpaka imefikia stage mamangu anadhalilishwa kwa sababu ya mahusiano ambayo hata mimi sijaafiki kwa upande wangu kuwa naye. Mkala anambia ndo mtu mwenye thamani sana, na leo nitakwenda kukuambia siri yangu ambayo sikuwahi kumwambia mtu yeyote. Nitakwenda kukitoa hiki kinyago japo upate kuiona sura yangu, maana naamini wewe ndo mtu sahihi wa kuweza kuishi katika ndoto za maisha yangu. Bibi alishangaa sana baada ya kumwona Mkali ametoa kile kinyago. Hasa walimu na wenyewe toka aliona lile tukio, Mkali kabidi apige live bila chenga. Akamwambia unajua wewe ndo kila kitu katika maisha yangu, wewe ndo furaha na amani ambayo imebakia katika maisha yangu. Naomba unikubalie japo kwa hiki ambacho nakuambia. Basi unaambia bibi si akaondoka. Mkali akabaki pale, watu wanamshangaa kweli. Alikuwaje huyu? Ilikuwa ni swala la aibu sana kwa Mkali kwa sababu aliweza kuonyesha kitu ambacho kilikuwa sawa zaidi mbele ya watu. Mkali leo akiwa amerudi nyumbani sasa, huku mambo ameshakuwa tight, yani amemind kinyama. Asa ambia mama mkwe bado hajui kama yeye ndo mama mkwe, anakuja kumpoza Mkali huku. Ambia mbona umekuwa ni mtu ambaye una mawazo sana, na hata hivyo umeshindwa kwenda mpaka shule, nini ambacho kimetokea kijana wangu? Kaambia kuna kitu ambacho nimekifanya nafikiri kimepunguza thamani sana katika maisha yangu, lakini nimejitahidi kumuonesha mtu namjali kiasi gani na kumfanyia kila kitu, ameshindwa hata kuthamini hisia zangu. Mama alimwambia hilo swali linahitaji wakati, maswala ya hisia yanahitaji wakati. Ukiwa pale sasa, si ndio simu inapigwa, unaambiwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chidela anampigia mama yake na anampa taarifa ambayo inamshtua sana mama. Mama anamwambia kwa wakati usizani kama na muda wa kupoteza, nahitaji niende nyumbani nikajue nini ambacho kimemkuta binti yangu. Basi moja kwa moja simu naturusha katika eneo la nyumbani. Mama baada ya kufika sasa anamkuta binti yake ni mtu mwenye simanzi sana. Binti yake ndo anamwambia kila kitu ambacho kinamfanya asiwe sawa. Anasema kwa wakati huu mama siko sawa, lakini pale pale si ndo anaingia Mkali. Ile ilimfanya bibi ajishtukie na ashtuke zaidi. Akajiuliza imekuwaje tena hii? Mama akawa anajiuliza maana watu hao wanafahamiana. Aambie yeye, mimi huyo ndo nafanya kazi kwa kinao kijana kwa mfalme, nao ni prince, hivyo takiwa mheshimu tu. Aambia mama, samahani kwa vile vyote ambavyo vimetokea, lakini nitaweza kukuelezea chanzo kilikuwa ni nini mama, kwa hiyo utanisamehe juu ya hilo. Aambia mama nini? Hebu niambie juu ambacho mnakificha nyie watu wawili baba. Aambia yule Mkali alihitaji kumwambia mama mkwe, yani mama yake na binti ambaye anafahamika kwa jina la Chidela, juu ya kile ambacho kinausumbua sana moyo wake, kwa sababu anaamini huyo ndo alikuwa mwanamke pekee wa ndoto zake na ndo mwanamke ambaye anaweza akaishi naye katika maisha yote ambayo amesalia sasa. Unafikiri kazi inakuwaje? Maana Mkali leo ameweza kufika nyumbani kwa kina bibie, na bibie alikuwa hajawahi kumwambia mamake juu ya mahusiano Na huyu kijana ambaye anaitwa Prince. Na huyu mama anafanya kazi kwa kina huyu kijana ambako ndo kwa mfalme sasa. Manake huyu Prince anahitaji kumwoa bibie. Na alishawahi kumpa mchongo wote mama namna gani na kipi ambacho kimemfanya asiwe na furaha kwa wakati wote. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaenda kujiri au kinaenda kutokea katika ile eneo la nyumbani? Je, mkali atafanikiwa kukubalia au mambo ndio yatakuwa magumu sana? Hebu tukutane katika final episode ambayo itakuwa ni yani ya mzigo mkali sana hapa ambao unafahamika kwa jina la Unseen Treasure. Wanasema ni hazina iliyofichika, ilikuwa inapigwa na Fau DJ kutoka SGC Production. Let's say ciao. Wow, mambo hayo.